The President of this country, His Excellency, our Governor, our CS Murkomen, the PS, all the CEOs, the MPs who are here, and especially those who are visiting, our good friend Mheshimiwa Nyakundi, and our good friend, thank you so much for coming, and all the dignitaries, our CEO, KCB, and all the others. Watu wetu wa Marsabit, hamjambo? Bwana asifiwe. God is good and all the time. Baba Askofu na maaskofu wengine, wachungaji wote ambao wako hapa, missionaries ambao wako hapa, wote ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo, na ninataka kupongeza kanisa ya AIC kwa kufanya hii celebration na kuita sisi wote. Asanteni sana. Your Excellency, the church has played a very big role. Kanisa imefanya mambo mengi na makuu. Wengi of us, wengi wetu tuko vile tulivyo kwa sababu ya missionaries ambao wamekuwa, kwa sababu ya ile kazi kanisa imefanya, kwa sababu ya kuweka dispensaries, mashule na kuendelea kuguide watu wenye wako katika hii county. Na tena, Your Excellency, mambo ya amani, tunajua ya kwamba sisi wote we have worked very hard for that. But I want to thank the church leaders, the interfaith team ambao wamesimama na kuleta amani katika kaunti yetu na kusimama na viongozi ili imani na amani iendelee katika kanisa, katika kaunti yetu. Asanteni sana. Tena, Your Excellency, ukiangalia hapa watu wanaweza kukuuliza what good can come from Marsabit. Wanaweza kukuuliza ni nini mazuri ambao unaweza kupata Marsabit. Your Excellency, unaweza kuona vile viongozi wa kanisa wanakaa na vile wameendesha Injili. Unaweza kuona beauty ya watu wetu. Katika hii county tuko na kabila 14 ambao wanakaa pamoja na wote wanaendelesha amani na culture yao. Your Excellency, watu wakikuuliza what good can come from that desert, ni nini mazuri tunaweza pata hapo? Angalia ma CEOs wetu wote wako hapa. Angalia ma PS, ma CS na watu wengine waheshimiwa ambao tuko nayo. Na mimi mwenyewe katika serikali yetu umenifanya niwe deputy majority whip, na tunakushukuru kwa sababu hiyo sio yangu, lakini ni ya hii community yetu. Mheshimiwa Honorable Excellency, umepitia hiyo yote na leo tunakuita Your Excellency, especially those of us wenye tulikuwa tanga tanga na wewe, na tunakupongeza because of your boldness. Angalia mahali umefikisha Kenya leo. Wengine wanasema hufanyi kazi, lakini sisi tunasema ni two term kwa sababu umefanya tukae kama Wakenya wengine. Maji ambao wengine wanapewa unatupatia, barabara ambao wengine wanapewa unatupatia. Tumechimba boreholes, tumetengeneza dams, chakula ya relief imekuja from time to time. Sisi wenyewe tunakuandikia messages tukikuuliza positions mbalimbali. Your Excellency, asanti sana. Lakini katika Biblia inasema ya kwamba nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Your Excellency, appointment ambao tumepata ni nyingi, lakini hapa kwa hii umati we have so many educated, we have capable people ya kuendelea kuwa CEO, ya kuwekwa kwa boards, ya kufanya mambo zingine, na tunakuomba uendelee kutuconsider. Haswa wamama wamenituma kwako, wameniambia ambia His Excellency akumbuke wamama. Tafadhali Your Excellency, kumbuka wamama wetu because we are equally educated. Your Excellency, Mambo ya sub counties tunakushukuru kwa Sagante Jaldesa ambao CS ametupromise ya kwamba atashughulikia. Kwa Sagante Jaldesa umetupromise, Karare tunakuomba, na tena Uran tumesema ya kwamba itafanya kazi. Tunakuomba Your Excellency utuongezee moja Bori sublocation kwa sababu CS Deputy President Kindiki tukiwa KOR alitupromise. Na tena tunakuomba hapa upande wa Sagante bado Diri, tunakuomba sublocation nyingine ili huduma ikaribie watu wote. Your Excellency, ninajua ya kwamba hivi karibuni umekuwa upande ya Ukambani. Watu wetu asubuhi waliniita kando. Na unajua Your Excellency, hapa ninaitwa Deep State. Hii jina ya Deep State watu wananiweza nayo sana. Wameniuliza, wewe ukiwa Deep State wetu ni siku gani president atakuja kwa hii program ya development nasi tujivunie hii serikali yetu? Naomba usikie hiyo na utupangie hiyo pia. Your Excellency, ninajua ya kwamba wewe ukirudi kuna mahitaji mawili tena wao watu wamenitajia. Moja, wanayouth walinishika wakaniambia, tunakuomba ambia president mambo ya university, tunataka the Marsabit University ijengwe katika kaunti yetu. Bwana asifiwe. Tunataka Marsabit University. Hiyo wamesema, mimi nikueleze. Ya mwisho wamesema, Your Excellency, nikuambie ya kwamba ukitembea kule kwingine kuna kitu inaitwa State Lodge. Your Excellency, watu wa Marsabit wanasema hata sisi tukipata hiyo tutajivunia sana. Utujengee State Lodge, tuko na space ya kutosha, nasi tujisikie. Na ndio sababu tunasema watu ya Marsabit, president wetu anatupenda, amefanya maendeleo na ametuheshimu. Na ndio sababu tunasema nini? Hebu munionyeshe kwa kidole Twotam. Hebu munionyeshe. Your Excellency, 2022 tulistruggle sana kukuombea kura. This time hakuna gari itapigwa na mawe, hakuna watafukuza. Marsabit wote tumesema ni Twotam. Na tunasema Twotam kwa sababu ya maendeleo, sio ati kwa sababu tunapenda hiyo jina, kwa sababu ya maendeleo. Na hii dream ambayo uko nayo ya kutoa Kenya third world na kupeleka Kenya first world, Your Excellency, we are eager. Na as that comes, hapa tuko na land mingi. Let investors tuendelee and we make Marsabit great. Asanteni sana, Your Excellency, tunakupenda. Thank you.
Asante mheshimiwa.